Mimi naamini hivyo.
Sasa Justin, tuhamie upande wa wananchi Young Africans. Tayari wamesafiri kuelekea Morocco, mchezo wao dhidi ya FAR Rabat. Ameongezeka kikosini Clement Mzize. Pengine ni taswira gani ambayo unayo kuelekea kwenye huo mchezo wa Young Africans?
Kwanza niwe mkweli, FAR Rabat wanaenda kukutana na timu ambayo ipo kwenye uwezo wa hali ya juu. FAR Rabat wana namba zao, wana heshima yao Afrika. Morocco tunafahamu jinsi ambavyo ligi yao ilivyo kubwa, Botola namba 2 kwa ubora barani Afrika. Taifa kama taifa inajulikana jinsi ambavyo linafanya vizuri ulimwenguni. Fika mpaka nusu finali, si ndio, ya kombe la dunia kutoka Afrika. Hakuna taifa limewahi fanya hivyo. Wana potential za hali ya juu sana, wana exposure za hali ya juu sana. Ulaya kwao iko hapa mkononi. Of course wana ukaribu mkubwa sana na Uhispania. Tunafahamu usiku anaiona Hispania ile ng'ambo. Umeelewa eh? Yes, matatu. Lakini unaenda kukutana na klabu ya aina gani? Timu ya aina gani? Timu ambayo ipo kwenye form, timu ambayo inaonekana ina improvement kubwa sana, timu ambayo inaonekana ina njaa, inataka kufanya kitu Afrika, timu ambayo inakuonyesha mwangaza. Ukiweza kucheza tupishane kwa dakika 180. Unakumbuka Yanga ambayo ilikuwa ya moto ya Gamondi na ikacheza nusu final, robo finali na Mamelodi Sundowns? Ilikuwa ina nidhamu zaidi, haikupishana na Mamelodi. Ilikuwa na nidhamu zaidi. Hii ina nidhamu afu inapishana na Al Ahly, timu bora ya karne ya Afrika. Dakika 180. Yanga kapishana na Al Ahly, hajapishana naye? Yes. Wamecheza soka Cairo Yanga. Sio huku New Amaan Complex Zanzibar, imecheza soka wapi? Cairo, Misri. Yaani unaona kabisa Yanga kuna kitu inataka kukuonesha. Na maana watu wengi walitaraji Zanzibar Yanga ingeweza kupata nini? Ushindi. Yes. So kwa level hiyo na nilivyoiona FAR Rabat na mechi ya kwanza imefungwa, inakuja inajua kabisa Yanga ya moto imeweza kucheza vizuri dhidi ya nani? Ya Al Ahly. Naamini ushindi wa FAR Rabat ni sare au suluhu Yes.
kule nyumbani.
Ushindi wa FAR Rabat kwa Yanga ni sare ama suluhu. Sare ni draw ya magoli. Suluhu ni draw ya bila bila, yani kuto kufungana. Yani amkabe Yanga kweli kweli, akamheshimu Yanga kweli kweli. Akipishana na Yanga, FAR Rabat anapoteana. Na hivyo hamna mashabiki. Yanga kama na ai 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 ile Pacome kama nyoka anavuta kama guruguja. Chukua kwangu.
Na kundi lilivyo ni wazi Young Africans anahitaji ushindi kwa sababu
Kwani kauli si nilishasema mmoja anaenda kwa tabu sana, mmoja aende na atagongwa kweli kweli. Bado amkumbuki bado au?
Ulizungumza ulizungumza hiyo kauli lakini ni mechi ya maamuzi kwa Young Africans.
kwamba Si ndo tabu yenyewe? Yaani Yanga ili aende inabidi apate tabu. Yaani hiyo ndo tabu yenyewe inayozungumza. Ili aende ataenda kwa tabu sana. Nilisema wakati huo mwezi wa 8 huko yamepangwa tu makundi, nilisema mmoja ataenda kwa tabu sana na mmoja atagongwa asubuhi, mchana, jioni. Hapa zimebakia mechi mbili Simba na atagongwa nyingine ya 4.
Kwenye hizi mechi mbili
Kwa intensity ile ya kuongoza bao mbili afu mtu anakuja second half anapiga mbili. Kuna mechi atagongwa hapa moja. Hasa achague agongwe away au agongwe nyumbani. Pick one. Na nilisema atapata alama 4 au 5. So it's up to yeye. Akatoe sare nyingine aje ashinde ziwe 5. Au agongwe ashinde moja ziwe 4. Yaani alama zake ni 4 au 5. Ili mwakani unaona haya machungwa yanayozungumza hapa yanaweza kawa yanakuuma sana wewe shabiki wa Simba. Lakini mimi nakwambia hivi kwa faida ya klabu yako mwakani. Mkienda mpapatue mpapatue mtaona timu mnayo. Mtadanganywa tena. Ili uongo uishe. Hapa ombeeni mkagongwe. Tena mgongeke hapa. Pale pale tu. Unakumbuka ile sare ile ya ASEC Mimosas afa kutoka ushabiki wanazuia wachezaji, unaikumbuka ile? Unaikumbuka ile sare ya ASEC Mimosas?
Naikumbuka ile.
Mimi ndo nataka ile.
Ijirudie tena Ni kama Young Africans.
Ile. Sitaki fujo. No, sitaki fujo. Nataka message ifike. Message ifike kwenye uongozi kwamba sasa inatosha. Maybe wamefika hapa baya mwisho.
Sawa, ni kama Young Africans sasa ndio timu ambayo pengine inaweza ikaheshimisha Tanzania na nchi kwa ujumla, pengine kwa matumaini ambayo yapo. Kikosi cha Young Africans kwa ujumla, Allan Okello pengine anatarajiwa kuwa msaada mkubwa sana kwenye hii mechi, na ingizo jipya ambalo winga ambaye ametambulishwa kikosini bado hatujamuona. Balla Conte tayari ameondoka kikosini hapo.
Kikosi cha Young Africans ameongezeka Clement Mzize ambaye amesafiri na timu. Pedro, pengine ni nini ambacho ama mfumo gani ambao utakuwa ni sahihi kwa upande wake mechi ya
4-3-3 ugenini, safe kabisa. 4-3-3, asiende na 3-5-2. 4-3-3 ugenini ni nzuri, baadaye ndo aongeze mabeki kama akipata matokeo kipindi cha kwanza hicho cha kwanza. Lakini katika hawa wachezaji watatu, si kiburi, alikuwa kiburi. Katika hawa wachezaji watatu, Shabalala, Mudathiri Yahya Abasi yule ambaye alikosea Cairo Misri, mkamweka nje na Dodoma alicheza vibaya, na Prince Mpumelelo nini Dube. Katika hawa watatu either atawaanzisha wote au wawili watacheza.
Shedrack Kiboka alizungumziwa.
Mimi sijui.
Ndio maana
Narudia tena ni hivi. Nilisema waingie sub dakika 66. Akaingia Shabalala, Dube nani Mudathiri akumchezesha. Sawa, ila nakuambia hata kuwa na ujanja. Mudathiri, Shabalala na Dube hawa ndo walioishika alama tatu ya Yanga. Asa amue achezeshe wote au wao wawili.
Ndoto ya Young Africans ni mechi ya mwisho dhidi ya FAR Rabat. Justin, kama unakumalizia la mwisho.
Nawapenda sana na naamini mwakani kwa hiki ambacho kimepitiwa mwaka huu kwa Simba watarekebisha. Naamini Yanga wataendelea kushikilia pale walipo, waboreshe zaidi. Sisi tunachotaka wawe na ubora. Sisi ndo tupate content. Sisi ndo, yes, nimekwambia Temeke wapate hela na mambo mengine yaendelee. Azamu wameona wamejaribu kukumbuka mwishoni hapa. Waendelee hivyo. Ibenge kocha mkubwa tunajua na ana nyota wengi mahiri wapo kina Mtasingwa wapo kina Faisal Salum, hawa wachezaji wakubwa sana, Pascal Msindo na wengineo. Tunaamini amerudi yule beki wao yule Mendoza. I wish you all the best, aendelee kuwa hivyo. Yupo Akaminko pale, yupo Sospeter yupo Bajana. Sa yupo yule namba 2 wao Mwaikenda. I wish you all the best, waendelee kuimprove wakawe bora kwa sababu wana kocha mzuri, management nzuri. Lakini vile vile Singida nao wana wachezaji nyota, ndio maana wanaenda kwenye klabu zingine wanafanya vizuri. Wasiuzeuze basi ili waendelee kuonesha.
Na unatamani kama Young Africans yakavuka kwenda hatua nyingine, unatamani warejee Benjamin Mkapa, waondoke Zanzibar kama wakifanikiwa?
Mantiki inakuwa ni nini kutoka Zanzibar kurudi Benjamin? Na ilikuwa mantiki ni nini kwenda Zanzibar?
Mashabiki wengi wapo huko.
Na nikasema kwangu siioni mantiki. Mimi nachotaka wafanye vyema, eh? Sawa, mimi kwangu haijakuwa mantiki kwa nini?
Kule 15.
Sawa, mimi yani hata kama milioni 67 mimi nachotaka wakae sehemu ambayo wao wanaamini wapo comfortable na wataweza kupata alama na kusogea hatua zinazofuata.
Pia kwa Zanzibar.
Yani vyovyote vile watajua, lakini mimi nachotaka tu wasogee hatua zinazofuata. Namba haitaonekana kwa sababu ya pichi fulani au uwanja fulani.
Tunasema ni over nini? Kwa sababu kitu Kinaitwa over.
Overconfidence. Yeah.
Malengo ya Young Africans yalikuwa ni kuishia makundi.
Yeah.
Hii ni kama sasa ni tuseme ni extra, lakini
Unapoishia last season ndo inakuwa ndo starting point yako. Waliishia makundi, kwa lazima malengo yao yawe hapo kwanza. Alafu unaboresha, yani unakuwa hujatetereka. Ukienda ni bonus.
Kwa hivyo sasa hata Young Africans wakitolewa itakuwa hakuna kelele.
Mimi ikitolea kelele mimi ninazo.
Wewe una lakini kwa klabu mafanikio malengo yao yameshatimia.
Sabiso malengo yangu sio ya klabu ya Yanga. Yaani mimi siishi kwa matarajio ya kwako Singano, Kawabe, si ndio Matole. Yaani mimi na matarajio yangu kwamba nimeona kuna kitu kinatosha na kila siku ninavyozidi kwenda nilikuwa naona inatosha. Simba mwaka jana walidhani kwamba wangefika finali. Si ilikuwa nusu, lakini wakafika finali. Kwa hiyo watupe bonus. Yeah.
Yasin, pengine kuna baadhi ya komenti niliziona kwenye michezo kadhaa kwa Damaro. Wachambuzi wengi akidai kwamba jamaa ataigharimu Yanga kwenye michezo migumu na mikubwa kwa sababu anakuta sana kadi za njano, michezo atapata tatu, michezo mingine akaimisi. Kwako wewe Damaro ana role gani kubwa katika kikosi cha Yanga pale?
Lazima awepo na mtu ambaye anamsaidia kazi, ambaye anacheza box to box kama anavyofanya Mudathiri haya basi. Yaani naomba niseme na nitasema tena. Watajua wapangaje wale watatu wanatakiwa kucheza wote.
Mudathiri,
Mudathiri, Damaro na Duke Abuya.
Dube,
Na hii ilifanyika mechi ya Simba na Yanga ya mwisho, mnaikumbuka? Kagoma na Fabrice Luamba Ngoma wakawa wamesandwichiwa hivi. Panga wote watatu, wawili wanatembea. Wawili wanatembea, Duke Abuya na Mudathiri Yahya wanacheza box to box. Kwa mmoja atakuwa kulia, mmoja atakuwa kushoto. Atamfanya Damaro awe comfortable kwa sababu Damaro ni mzuri kwenye pass. Unajua hapa anachoongeleka hapa shida yote hii kwa sababu mwanangu Mudathiri Yahya si mzuri kwenye accuracy.
Ila work rate yake uwanjani ikoje? Alafu kama Max anakata dakika 60 70, muondoe, ingia mmoja. Kwa sababu anakuja kwa kuwasaidia, lakini anakata saa hii pasi zake zinakuwa hazifiki, si mliona? Na anapenda kudrive, ndo mbaya zaidi. Mtu anayependa kukaa na mpira ni hatari. Kwa huyu akinyang'anywa ni hatari mbaya kuliko yule anayetoa pasi inaibiwa. Yes.
Kwa upande wa Young Africans uliona mechi ya Ahli Zanzibar walipata goli mapema lakini wakashindwa kuvumilia.
Yeah.
Hali hii waga inatokea na nini kutokuwa na heshima na kuweza kuzuia kile ambacho imekipata, hususan ukiangalia wanakwenda kwenye mechi ya ugenini?
Si niliwaambieni lakini mimi kwamba wakati Pacome alivyoanzia nje ile mechi ya kule mkanidharau. Pacome ana tabia ya kufikiria kushambulia. Timu una goli, punguza hao watu wenye tabia ya kushambulia. Muda wote anafikiria yeye. Sasa Pacome atakusaidia ninyi kuzuia? Yaani akashike bomba Pacome. Pacome hamuogopi mtu yoyote kwa sababu ana uwezo. Tia watu wenye uoga kina nini nilomtaja hapa sasa hivi Mudathiri. Yaani ile mechi dakika ya 65 sijui ilikuwa 60 ile, fanya sabu. Tia watu wanaweza kushika bomba. Yaani yule Mudathiri kwanza Zanzibar anakuwa na akili za 860. Umeelewa? Anaona yuko home. Dada zake wako pale, shangazi zake wako pale. Umeelewa vizuri ninachokiongea hapa? Huu ni mpira naongelea hapa ndugu zangu, sio Insta na YouTube. Anachoka kweli rafiki yangu. Tuendelee na maswali lingine au tumalize nikafanya makazi ya round. Asanteni sana.
Shukrani sana.
Barikiwe sana jamani.